Jumatano ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yaijibu Yanga kwa vitendo. Na habari nyingine nasema polisi yatoa onyo Simba Yanga Jumamosi. Pogba kumalizia msimu United. Na hapo kuna big match Arsenal versus Manchester United uwanja Emirates, mashabiki 60,000, muda ni saa 5 kamili usiku. Gazeti la Jiji ikiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema wanachapika tu. Habari nyingine nasema Nchimbi safi Yanga. Homa ya pambano Kariakoo Derby ya panda, Dismasten apigwa stop. Na habari nyingine nasema Azam FC kudidimiza Singida leo. Ni swali. Na habari nyingine nasema Arteta kuzindukia kwa Sosha leo. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yaanza 2020 kwa shangwe. Kahata Kanda watuma salamu Yanga, yaingia msituni kusaka ushindi Jumamosi. Rekodi timu hiyo inaendelea kuongoza ligi ikiwa na pointi 34. Habari nyingine nasema Pogba haondoki United. Na habari nyingine nasema Klopp amtambia Simeone. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema biashara yaipa jeuri Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kigogo Yanga asimamishwa. Azam Singida zatunishiana misuli. Ni gazeti la Uhuru kweli Daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaingia 2020 kwa furaha, Kahata Kanda wapeleka kilio Ndanda FC. Habari nyingine nasema Nchimbi ruksa kuitumikia Yanga, 10 asimamishwa kazi. Simba Yanga ulinzi 100%. Ni polisi. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaingia 2020 na salamu za Yanga. Kahata na Kanda waigeuza Ndanda daraja la kupeleka ujumbe Jumamosi huku nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Moringa atimka kwa bodaboda. Namna gani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Raiola amweka Pogba mguu ndani mguu nje United. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba yaisubiri Yanga kibabe. Habari nyingine nasema tutashinda atamba Mkwasa. Ni hapo Jumamosi tambo zikiwa zimeanza. Na polisi yaonya mashabiki mechi ya watani. Mimi Masi atoa shukrani kwa wadau wake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Wakala asema Pogba haondoki Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Sven awatega mastaa Simba. Na habari nyingine nasema Nchimbi ruksa aichambua Simba. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yafunga mwaka kibabe. Simba versus Yanga ulinzi maradufu. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Lilian Kadodo asema 2020 ni mwaka wa kustawi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema bado Yanga tu, Deokanda Kahata watuma salamu Jangwani. Simba ikibamiza Ndanda 2-0. Simba yapiga pasi nyingi mabao kiduchu. Na habari nyingine nasema kikosi cha mauaji Yanga hadharani. Tariki Moringa Sibomana waapa kuilipua Msimbazi. Na habari nyingine nasema VAR Simba Yanga yeyuka. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Wachezaji Yanga wafunguka. Azam yasaka pointi kwa Singida United leo. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la la Dimba Jumatano. Big match leo Jumatano ni Newcastle versus Tottenham, Arsenal versus Manchester United, Southampton versus Tottenham. Hapa big match ni Arsenal na Man United katika dimba la Emirates. Mechi nyingine ni Man City versus Everton, wakati Brighton ikiwakaribisha Chelsea. Vita nyingine ya Arteta Solskjaer, atakayeteleza asahau top 4. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Ukurasa wa mwisho katika gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema hawaponi. Vita nyingine ya Arteta Solskjaer, atakayeteleza asahau top 4. Hatuoni nani atakayemwahi mwenzake. Gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa mwisho ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020. Basi kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza kabisa ipo katika gazeti hili la Dimba ikiwa ni katuni ya kijiwe chetu. Hapa kuna Simba na Yanga. Huyu Simba anamwambia unahesabu tarehe lakini, huyu Simba anamuuliza mwana Yanga. Huyu mwana Yanga hapa anajibu anasema kausha. Leo EPL kuna game kali ujue. Huyu mwana Yanga anajaribu kuvuruga na mazungumzo. Katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa yuko na mtoto wake. Mtoto anamuuliza, "Baba, Arsenal utafungwa tena?" Mzee Baba anasema, "Na nani?" Mtoto anamwambia, "Manchester." Mzee Baba anajibu anasema, hata sijui, kwani kesi yao inaendelea mahakama ipi?" Mtoto akabaki tu anashangaa. Na katuni nyingine ya mwisho ipo katika gazeti hili Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wakudata hapa yuko na binti wanaongea. Huyu binti anasema sitaki mpenzi. Wakudata anamwambia kwa nini? Huyu binti anasema bado nasoma. Wakudata anamwambia kwa nini nimekuambia nitabomoa shule yenu? Basi huyo ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.